Wale ndugu zetu, na mimi nataka niwashauri kwa heshima kubwa, kwa sababu wengine wao ni wakubwa kuniliko. Niliwaeleza pale nyuma ya kwamba wale ambao walikuwa katika tunashindana na wao 2017, nilisema ni watu planless na clueless na watu rudderless. Shida ni kwamba bado wamekwama hapo kwa planless na rudderless na visionless. Mpaka leo wako mahali walikuwa siku ile. Mimi nataka niwashauri, jameni, saa hizi hamujielewi, mko upinzani, mko serikali, hamujielewi. Ni ile hali tu ya kuwa planless na kuwa rudderless. Jameni, na washauri tena kwa mara ya pili, mujipange mapema. Kama ni semina, anzeni mapema, na conference mkamilishe mapema, na retreat mkamilishe mapema, kwa sababu ni wazi kufikia saa hizi hata candidate hamuna, na tena mambo yatakuwa yale yale, alafu tena mtatusumbua kwenda kufanya fake swearing in. My friends, I am advising you, kwa sababu mi naona hawa wangwana kwa sababu ya kukosa mpango saa hizi wanazunguka karibu na sisi, wanamzunguka rais, wananizunguka mimi, na wanauliza eti sisi ati tuwaunge mkono. Sasa wewe ni uko na akili gani? Unangojea eti endorsement ya mtu wa Jubilee na wewe ni mtu wa chama ingine? Wewe kichwa yako inafanya kazi kweli? Honestly. Mimi nashangaa hawa wanaume. Mimi nawaambia my friends, kwa sababu wengi wao kazi yao sasa mpaka unajua kwa sababu ya kukosa mpango. Kenya hii, Wakenya wanangojea kusikia sera zenu. Sisi tumesema tunaanzia uchumi chini kwa mwananchi, nyinyi semeni yenu. Sisi tunasema tunataka hawa vijana wapewe kipaumbele kwa nafasi za kazi. Nyinyi mnatuambia mnataka vyeo, sijui mnataka mamlaka. Semeni ile mnasema, lakini leteni kwa wananchi. Wacheni kuzunguka kwa maofisi na fitina. Eti sijui fanyeni hivi, mnachochea fujo katika chama yetu ya Jubilee na nyinyi mshaharibu vyama vyenu. Jameni, jipangeni, wacheni utapeli, mtakwama tena. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Tunaelewana?